Leo nimetembelea katika kijiji hichi cha Majimoto kwa ajili ya kuja kuangalia utekelezaji wa mradi huu wa nyumba mbili za walimu. Mradi huu unafadhiliwa na OPEC ya awamu ya 4 chini ya uratibu wa TASAF. Kwanza kabisa sisi tunapenda kuishukuru TASAF makao makuu chini ya mratibu wake wa TASAF wilaya kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya kusimamia miradi hii ya TASAF. Wilaya yetu imekuwa ni kinara namba moja kwa usimamizi mzuri wa miradi hii ya TASAF, na tunaona thamani ya fedha ambazo zimeletwa hapa zimeonyesha vile pesa inatumika. Lakini pia tuwapongeze wananchi wa kijiji hichi cha Majimoto kwa ushirikiano wao mkubwa kwa kutoa nguvu kazi za kuweza kusaidia mradi huu, kwa sababu usimamizi wa miradi ya TASAF unahitaji nguvu kazi za wananchi ili kuweza kusaidia miradi hii iweze kukamilika. Kwa hiyo kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Karatu tupongeze serikali ya kijiji hichi, lakini pia na wananchi pia wa kijiji hichi kwa kazi kubwa wanayofanya. Nasi mwisho kabisa tuendelee kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo na yeye ambaye anaendelea kutufanyia sisi, kuruhusu fedha hizi kuja kutekeleza miradi hii mbalimbali huku vijijini, lakini katika wilaya nzima hii ya Karatu. Hapa ni jumla shilingi milioni 92 zinafanya kazi hapa. Mnaona ni jinsi gani rais wetu alivyo msikivu, lakini pia anaweza kuona maeneo mbalimbali yenye changamoto, lakini kutatua changamoto hizi za walimu wetu ambao wanaishi huku, kuweza kuwapatia nyumba ya kisasa ili walimu hao waweze kufanya kazi zao vizuri, lakini kuweza kutufundishia watoto wetu. Sisi tunampongeza sana rais wetu na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza rais wetu na kumpa afya njema, aendelee kututumikia.